Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumla ya mazao ya kitaaluma ambayo tunajifunza katika Qur'ani ni pamoja na kwamba, yani katika hayo mafundisho ni kwamba mwanadamu anaweza akakwepa kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, akakwepa maamrisho yake, akamwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala na akajiona yuko huru katika hilo, lakini kuna jambo ambalo hawezi kulikwepa. Hawezi kukwepa matokeo ya uasi wake alipoacha amri na alipotekeleza dhambi. Kwa hivyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matokeo ya madhambi ni mabaya sana. Na katika matokeo ya madhambi ni kupata dhiki ya nafsi na kuwa na stress na kukosa amani ya moyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ambaye atapuuza maneno yangu atapata maisha ya dhiki, yani dhiki ya moyo. Na kadhalika katika matokeo ya madhambi ambayo mwanadamu hawezi kuyakataa ni kunyimwa riziki ama kuondoshwa baraka katika riziki yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal mar'a la yuhramu min arrizqi bisababi dhanbin yusibu, mtu anaweza akanyimwa katika riziki ilikuwa aipate, akanyimwa riziki hiyo, ima ilikuwepo ikaondoka, ama ilikuwa inakuja ikazuiliwa kwa sababu tu ya madhambi ambayo anayafanya. Na mtu anaweza akamwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama ambavyo imeonekana katika maneno ya watu wema walio experience miamala ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mtu anaweza akamwasi Mwenyezi Mungu Jalla waala akauona huo uasi kwa wale walioko chini yake katika eneo la kazi au mkewe ama watoto wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuwafikishe katika kila la kheri, atujalie ni watiifu, kwa sababu hilo ni zuri na lina matokeo mazuri katika maisha ya dunia na akhera. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.